Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Sawa bwana, we ni mwalimu, kwa maana hiyo mpira ni sehemu ya maisha yako. Tuache sasa kuzungumzia habari ya walimu, turudi kwenye maisha ya soka. Hapa katikati kwenye mpira wetu wa Tanzania zimetokea ushindani sana. Ukizungumza mpira wa Tanzania tunazungumza Simba, Yanga na baadhi ya timu. Mimi nilikuwa nataka maoni yako kuhusiana na sakata ambayo linaikumba timu ya Simba, wachezaji kutoka wana mashabiki kunanilia, kupressurize. Kwanza kama mtaalamu wa mpira tuambie ni kwa namna gani tunaweza kusema ni kwa namna gani ambavyo timu inapaswa kuwa na utulivu sana kwenye kipindi cha usajili.
Kwanza kabisa nimpongeze Mwalimu Fadlu kuhakikisha mpaka timu imeweza kufika fainali katika mashindano ya shirikisho. Mimi naamini Simba walikuwa wapo kwenye kipindi cha maboresho, walisajili timu yao ikiwa mpya na wachezaji wote ni wapya. Kwa hiyo hata hicho kilichotokea maanake ni kama surprise kwao kufika kwenye fainali na kushika nafasi ya pili kwenye ligi. Kwa hiyo kwangu mimi siku zote mashabiki wanahitaji trophy tu, hamna kitu kingine. Kwa hiyo lakini kwenye mtazamo wa mpira na msingi wa mpira, timu yote ambayo inaandaliwa maandalizi yake haiwezekani kana tokea tu vup wanafanikiwa, lazima struggle. Kwa hiyo kwenye kustruggle ndo mashabiki hawataki, lakini still inabidi wakubali kwamba tupo kwenye kipindi cha mpito cha magumu, kwamba tukubali kwamba tunahitajika chochote ambacho kinatokea, kwamba viongozi na benchi la ufundi wapo kwenye maandalizi ya kuandaa timu kufikia malengo mazuri, kwa sababu Simba wasajili tu kwa sababu ya ligi ya ndani, wanasajili kwa ajili ya kwenda kucheza michuano ya nje ambayo itapelekea kuweza kupata matokeo mazuri na kupata hizo trophy. Kwa hiyo kwangu mimi niwaombe mashabiki na wapenzi wa timu ya Simba wawe watulivu kwa kipindi hiki cha usajili, lakini wasikilize viongozi wao kwenye kufanya usajili ambao utakuwa unalenga kufanikiwa kwenye timu yao.
Okay, Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala miongoni mwa mafurubeki ambao ni wazuri ya sasa katika nchi ya Tanzania. Ametimuka. Tetesi zinasema anaenda kujiunga na klabu ya Yanga. Kiufundi umeitazama, naamini wewe unatazama ligi ya ndani, umeitazama Yanga, umeitazama Simba. Unaona nafasi ya Mohamed Hussein kujiunga na Yanga au kwenda kufanya vizuri Yanga?
Mimi binafsi yangu Mohamed Hussein ni mchezaji mzuri, ni mchezaji wa timu ya taifa, ni mchezaji wa Tanzania, ana kiwango kizuri. Naamini ataenda kucompete na mchezaji wa kigeni Shadrack
Boka.
Boka. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Yanga wamefanya usajili mzuri kwenye eneo sahihi, kwa sababu ndani yake Boka alikuwa na Kibabage. Kwa hiyo imeonekana Kibabage ana mapungufu, wameweza kuondoa hayo wameweza kuona mapungufu ya Kibabage na wamefikia, wameenda sokoni, wameona anaweza kufiti kwenye eneo hilo ni Mohamed Hussein. Kwa hiyo Yanga nawapongeza kwa kumpata mchezaji wa kaliba Shabalala, atawasaidia. Kwanza ni experience, ni mzoefu kwenye mashindano ya ndani na nje, na alishakuwa mchezaji bora mashindano ya kwenye ligi ya Tanzania. Kwa hiyo naamini amepata mtu sahihi. Kikubwa ni mwendelezo wa Shabalala, tuonyeshe alipokuwa Simba na saizi anakwenda Yanga, akafanye kile kitu ambacho alikifanya Simba na kaongeze kwenye Yanga. Namtakia kila la heri.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.